Sasa unajua hapa hatuna ushahidi wa kutosha na Ashi anaweza kukuruka.
Kama siamini Setebe, mapigo ya moyo yananienda mbio.
Tatizo lako ndio hilo na wewe. Punguza pressure sasa.
Nitaweza kweli? Kwa nini nifanyie hivi? Navuta picha.
Amenikera sana kaka Ashi kiukweli. Mimi nilimwamini mno. Ila sijapenda kabisa kwako kukufanyia hivyo.
Setebe, please. Niruhusu niende ndani. Nakuomba.
Sasa hapo utaharibu. Wewe twende nyumbani, hayo mengine twende nayo taratibu. Usitaki nijute sasa kukuleta.
Umepajuaje hapa? Umepajuaje hapa? Umepajuaje hapa?
Ngoja tukifika huko nitakuelekeza vizuri. Wewe twende. Twende.
Hivi wewe uogopi na hizi simu zako?
Mdogo wako hayuko sawa. Nahisi kuna jambo baya anataka kulifanya.
Jambo gani hilo? Na kwa nini wewe hujalijua wakati ndo mtu wake wa karibu?
Hata mimi kanificha, huwezi amini. Ila nahisi anataka kufanya jambo la hatari.
Hao unajua atampa pressure mamangu. Lazeni alijaisha linakuja ile.
Kwa sasa hangaika na Feti ya kuonyeshe maiti ya mdogo wako Zeni iko wapi. Utakuwa umefanya la maana sana.
Unawaza nini sasa hapo mwenzangu?
Jioni tuonane. Tuongee poa. Kuna vitu haviko sawa my love.
Sawa, lakini kaa naye chini kwa makini. Aliniambia swala lake, lakini amechelewa.
Anamlaumu mtu hana hata hatia.
Uelewa wa Steve na Zeni ni sawa. Bora huyo Steve kuliko Zeni. Kichwa kibovu, tamaa nyingi.
Mrembo vipi? Mbona kama una mawazo?
Yaani acha tu. Ni zaidi ya mawazo ambayo niko nayo.
Hata mimi leo niko na stress. Nilichokiona huko.
Umeona nini? Alafu nataka kukuuliza. Hivi Ashi upoje naye na madam?
Yaani Hashimi ni rafiki yangu. Najua ni mpenzi wake. Kwa hiyo mimi ni shemeji yangu.
Mbona mambo?
Lakini usimwambie mtu. Ashi na mpenzi wake ila Joy hajui. Na leo nimemwona Stella na mdogo wake Ashi kule nyumbani. Kama kuna kitu wanadadisi hivi, yaani nazidi kuchanganyikiwa.
Yaani Ashi na makubwa huyu. Hivi unajua mimi namjua Ashi kitambo sana.
Sasa hiyo siri yako niliyokuambia. Maana mimi hapa sina amani falme wangu.
Basi tuende tukajiliwaze nikutoe stress. Maana leo niko peke yangu.
Wapi tena?
Unatakiwa ujikaze, maana kazi yetu ndo kwanza inaanza.
Najisikia vibaya sana Setebe. Nimepoteza vitu vingi. Kwa nini Ashi anifanyie hivi?
Naelewa, na ndio maana nikasema siwezi kukubali katika hili. Kakukosea mno shemeji.
Naona kama ndoto. Kupambana kote na yeye. Wazazi wangu kunitenga kwa sababu yake. Lakini haya ndo malipo yake.
Hata mimi kanikwaza sana. Halafu kina bro eti wanamtetea. Una roho nzuri sana shemeji. Kwa nini akufanyia yote haya?
Roho yangu inaniuma Setebe. Bado naona kama ndoto.
Mnapenda kunishtua, mtaniua jamani.
Nahisi habari za leo usipokufa ufi tena mzee.
Nini tena? Unanitisha Sele. Alafu ongea haraka haraka, Joy yuko ndani.
Sasa mimi namuogopa Joy. Mambo magumu kwako, bahari imechafuka. Hata ukikasirika Ashi, mambo yameharibika. Nilikuwa nakuja hapa kwa macho yangu nimewaona Setebe na Stella nje ya geti. Akili hainipi ndugu yangu hapa.
Sele, niambie kama unitanii.
Sikutanii Ashi.
Punguza kulia Stella. Mali akikuona hivi atajua kila kitu. Utaniangusha mimi jumba bovu.
Najikaza, ila roho inaniuma. Najikaza tu. Naumia sana Setebe. Hujui tu.
Naelewa, hata mimi nilikuwa naumia sana. Nikakosa hata usingizi kwa hili jambo.
Wewe ulikuwa hivyo. Mimi mlengwa. Ha?
Nakuelewa, ila inabidi ujikaze tumalize tulipoishia.
Sijui kama nitaweza Setebe. Naumia sana. Roho inaniuma. Naumia sana Setebe. Roho inaniuma.
Yaani nimechanganyikiwa kinoma. Huyu ni Setebe tu. Huyu atakuwa Setebe kabisa yani.
Mtoto bangi yule, kama sio ndugu yako.
Yaani hapa nawaza namwangalia vipi Stella.
Mbona udogo kaleta balaa hapa?
Oya, huyo kumpiga makonzi udogo kaleta balaa kubwa sana.
Sikia Sele, mimi inabidi nikaonane na Stella.
Una moyo mzee, unamwambia nini sasa?
Mimi nitajua nikifika huko, dawa ya tatizo ni kulikabili tu.
Una moyo sana. Mi ningezima simu nikakimbia mji. Huwa anataka kuniachia jumba bovu sasa jamani. Nitamwambia nini Joy?
Nipige? Mimi nishazoea kupiga na wewe toka tuko nyumbani.
Umenikosea sana mdogo wangu. Kwa nini umefanya vile?
Nimefanya nini? Mbona sikuelewi sasa?
Najua leo ulikuwa na Stella nyumbani kwa kina Joyce.
Ni kweli. Na nimetaka ajue ukweli wote. Umemfanya mtoto sana.
Nisikilize. Unaenda kuharibu maisha yangu mdogo wangu. Na kuhakikishia sitakuacha salama.
Sijali kitu tena. Mimi nimefanya haki bro.
Pole na kazi.
Asante. Mbona unalaa? Naweza kujielezea?
Sitaki ujielezee kitu Ash. Please, naomba niache kama nilivyo.
Bebe, najua kila kitu. Tafadhali niache nijielezee basi.
Unajua nini Ash? Niambie unachojua. Umekuwa bubu ghafla. Sawa, sina cha kuongea Ash.
Fauna, niambie. Napenda kazi yako.
Usijali bosi, nafanya kwa ajili yako.
Sijakuelewa. Kwa ajili yangu kivipi?
Yaani kama unielewi vile. Unajua unanipa nguvu sana ya kufanya kazi kila nikikuona.
Sawa. Mimi hapo sina neno.
Nipo na ombi kwako kama hutojali.
Okay, nakusikiliza.
Naomba leo nikualike dina kama hutojali.
Leo hapana. Tufanye next week. Nitakwambia siku gani. Fauna, nina harusi ya dadangu Joy, au umesahau? Birika ni nyingi sana. Kwa hiyo tufanye next week.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Sawa.
Please Joy, naomba tuongee tafadhali. Nakuomba sana.
Ongea na kusikiliza.
Nimegundua kwamba siwezi kuishi bila wewe. Nateseka Joy.
Acha drama Steve. Hebu inuka.
Najua nimekukosea, lakini siwezi kubadilisha chochote kile. Niamini kuwa nimebadilika. Please, nisamehe.
Mbona mimi nimekusamehe Steve?
Hujanisamehe Joy. Na ndio maana hata umeweza kumove on. Nakupenda. Naomba turudiane.
Asante sana mpenzi wangu, na kuahidi sitarudia makosa. Please Joy.
Sawa, nimekuelewa.
Joy namjua, ndo bosi wangu. Ni kweli ananitaka kimapenzi, lakini mimi wala sina hisia naye. Mimi nikiangalia bado nataka kazi, kwa ni kama namzuga tu.
Mbona hukuniambia mapema
Nisingeweza mpenzi wangu. Mimi najua namna ya kumalizana naye, au kama vipi, mimi niko tayari kuacha kazi.
kuhusu ndoa anayosema? Ina ukweli gani?
Anajipa moyo tu mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe peke yako, na kukuhakikishia hilo, mimi niko tayari kukutambulisha kwake hata sasa hivi. Simama twende.
Hapana Ashi, neno lako naliamini, japo siku nyingine huwa unaniambia mapema.
Sawa. Nisamehe mpenzi wangu, nisamehe mama watoto wangu.
Mimi ni mke wa mtu. Nimeshaolewa na Ash. Cha kukusaidia, tafuta mpenzi mwingine tu.
Adhabu ulionipa sio sawa yangu Joy. Bado nakupenda.
Najua Steve, siku zote umuhimu wa kitu unajua pale unapokipoteza.
Nakupenda Joy. Sijui nitaishi vipi bila wewe.
Pole Steve, ndio maisha hayo. Inabidi ujikaze kiume.
Vipi, mbona unatabasamu? Kuna nini?
Tulikuwa tuna wasiwasi bure shemeji yangu. Ashi kanielewesha
Kakuelesha kuhusu nini?
juu ya yule mwanamke. Namjua ni bosi wake pia, ila anampenda yeye, yeye hana mapenzi naye.
Umemwamini Stella?
Ndiyo, nimemwamini. Kanielewesha vizuri na nimemwelewa Setebe.
Kazi ipo. Aibu naona mimi sasa.
Usiseme hivyo bana, utajisikia vibaya. Natamani akuelezee uelewe, ila mimi kanielewesha, nimeelewa.
Okay, hamna shida.
Sawa, mi natoka. Nimeitwa kwa bosi kule tulikotoka.
Sasa
Nitarudi muda sio mrefu, maana amenitumia usafiri nje.
kweli nimeamini mapenzi ya mtu na mtue sio ya kuyaingilia. Sura yangu sijui hata nitaiweka wapi mimi Setebe.